Vuka Yordani ni kipindi cha mafundisho ya neno la Mungu kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu, Askofu Mkuu wa Makanisa ya Grace Evangelical Church Tanzania, Askofu Elibariki Sumbe. Ndani yake kuna mafundisho ya neno la Mungu, unabii, ushuhuda, maombi, maombezi, kufunguliwa
Kila ugonjwa, kila mateso ya kulishwa vyakula vya sumu, umelishwa kwenye ndoto, muunganiko wa mizimu wakiita nafsi yako, na haribu roho ya mikosi, hilo giza linaondoka, giza la kichawi, giza la kiganga, giza la mauti, come out.
na injili iliyojaa nguvu za Mungu, ishara na uponyaji. Yote ni ndani ya kipindi cha Vuka Yordani. Karibu tujifunze pamoja ili ujengwe kiroho. Siku mbili za kufunguliwa jijini Mwanza. Karibu kwenye semina ya kufunguliwa na kuwekwa huru. Sasa ni zamu ya Magu jijini Mwanza. Semina hii itafanyika katika kanisa la Grace Evangelical Church Tanzania lililoko mtaa wa Isandura, Nguzo Mbili, wilaya ya Magu jijini Mwanza, chini ya mchungaji Jacob Magulu na kuongozwa na mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe kutoka jijini Arusha. Semina hii itafanyika tarehe 5 na tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 2025. Muda ni kuanzia saa 8 kamili mchana na kuendelea. Kumbuka ni siku mbili za kufunguliwa na kuwekwa huru. Mawasiliano ni 0684 790 387 na 0789 190 170. Baada ya semina hii, mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe atakuwa Shinyanga mjini katika kanisa la Grace Evangelical Church Tanzania lililoko barabara ya kwenda Old Shinyanga, njia panda ya Mwalugoye, chini ya mchungaji Neema Mafie, kukuletea semina ya siku tatu kuanzia tarehe 8 hadi tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka 2025. Ndiyo, semina hii ni kwa ajili ya watu wote waliofungwa na vifungo vya kila namna, magonjwa mbalimbali, roho za umaskini na laana za kila namna. Watafunguliwa na huduma zilizozuiliwa na adui zitaachiliwa.
Watu waliondolewa heshima zao ambao Mungu aliwakusudia tangu mwanzo. Waliondolewa baraka zao ambao Mungu aliwakusudia tangu mwanzo. Wale waliokushika wanaondoka sasa. Yes, unabadilishiwa jina lako, unakuwa mtu mwingine. Bwana anabadilisha anga lako.
Hii si ya kukosa. Unaposikia tangazo hili, mjulishe na mwingine popote ulipo, bila kujali dhehebu lako, unakaribishwa. Mawasiliano ni 0754827375 na 0768650969. Watu wote mnakaribishwa.
Tufungue kitabu cha Isaya sura ile ya 63 na ule mstari wa 8 mpaka wa 10.
Let us open. Let us go to the book of Isaiah 63, verse 8 to 10.
Biblia inaandika, maana alisema, hakika ndio watu wangu hawa, wana wasio na hila, akawa mwokozi wao. Katika mateso yao yote yeye aliteswa, na malaika wa uso wake akawaokoa. Kwa mapenzi yake na kwa huruma zake aliwakomboa mwenyewe, akawainua, akawachukua siku zote za kale. Mstari wa 10 unasema, lakini wakaasi, wakamhuzunisha Roho yake Mtakatifu. Kwa hiyo akawageukia, akawa adui, akapigana nao. Tunaona hii ni habari ya wana wa Israeli,
We see this is the news about the Israelites,
jinsi ambavyo hata Mungu anasemaga yeye ni Mungu wa Israeli.
on how God also speaks himself by calling himself God of Israelites.
Katika vipindi ambavyo alitembea Israeli pamoja na Mungu,
But how the Israelites walked with God,
kuna wakati walimhuzunisha Mungu.
there was a time that they angered God.
Na walipomhuzunisha Mungu, mstari ule wa 10 unasema wakamhuzunisha Roho wake Mtakatifu, hiyo akawageukia, akawa adui, akapigana nao.
Verse 10, he said, they grieved the Holy Spirit, so he became their enemy and turned and fought against them.
Nataka tukuonyeshe jinsi ambavyo Mungu ameweka utaratibu wake, na pale unapoelewa Mungu anachotaka au anachoweka au alichoweka, unapokosea Mungu huyo huyo anaweza kuwa adui yako.
I want to show you on what God have put a procedure That men supposed to follow it. But once you go against him, he can turn and become your enemy.
Na Mungu anapiganaje vita na wewe?
And how will God fight you?
Kuna namna Mungu anaweza kapigana na watu bila kujua, lakini wataweza kuona vitu fulani ambavyo naweza nikaongea hapa.
There is a way that God will fight a man, and there is a sign that they will see in their life to know that this God is fighting me.
Kwa mfano,
For example,
wako watu wengi makanisani, sio hapa Vuka Yordani peke yake, wako watu wengi kwenye ulimwengu huu ambao Mungu amewaokoa ni Wakristo, wako makanisani,
there are so many Christians that are all over the universe. They are in churches.
na wengine ni watumishi wa madhabahuni.
And some of these are the servants of the altar.
Kuna wakati walisimama kupingana na wenye haki,
There are some times that they stood against the righteous.
na wakati mwingine watu wengine walienuka wakaanza kushindana na watumishi wenye haki mbele za Mungu.
And they rise against the servants of God that are righteous ones.
Unaweza ukashindana na mtu bila kujua mbele za Mungu huyo mtu Mungu anamuonaje.
You may fight against someone that you do not know on how God sees that person.
Usipoelewa jambo hilo, Wakristo wengi wameharibikiwa, si kwa sababu shetani amewaharibu, ni kwa sababu wao hawakujua mipaka yao na watu wengine.
A lot of Christianity have been doing this wrong because they do not understand on how these people are in the eyes of God. So when you rise against them, you are rising against God.
Unapopingana na mtumishi
As you fight with a servant,
ambaye mbele za Mungu, Mungu anamuona ni mwenye haki wake,
that before God, God sees that person that is a righteous one.
unapopingana na mtakatifu
As you go against a saint ones,
ukasimama kumnenea maneno ambayo wewe unavyoona, lakini kumbe mbele za Mungu, Mungu anamuona ni mtakatifu wake, ni mtu wake mwenye haki,
you stand and they curse words or utter evil words against this person. But when God is looking at that person, he sees an unrighteous one.
utapata vita mbaya na Mungu na wala sio na shetani.
You're going to have a very bad battle toward God and not with a Satan.
Na vita yenyewe itakuwaje?
How will you understand this?
Mungu haji tu kukupiga kibao pa kama mwanadamu.
God cannot come and slap you as a man will.
Kama ni mtumishi ambaye Mungu alikuamini, lakini ukainuka kuanza kushindana na mtumishi mwingine ambaye naye Mungu anamwamini ni mwenye haki, sikiliza, vita vile vinakuwa sio wewe na yule mtumishi. Mungu anabadilisha, inakuwa ni wewe na Mungu ndani ya yule mtumishi.
If you're a servant and you stand against another servant of God with the evil words or evil thoughts, but when God is looking on that servant is an unrighteous one, the battle do not come between you and that servant, it becomes between you and God.
Hata kama ni mtoto wa mtu,
Even if it's someone's child,
mwelewe kwanza kwenye ulimwengu wa roho,
understand the child in the realm of the spirits.
ndipo unaweza ukasema lolote unaloweza kusema.
Then you can say anything that you like to say.
Unaweza ukamsema mtoto wa mtu, lakini kumbe kwenye ulimwengu wa roho Mungu anamuona ni mwenye haki wake.
You may point a finger in someone's child, but in the realm of the spirit, God sees a child as a righteous one.
Au ukamwona baba tu,
Or you can see a father,
kumbe mbele za Mungu ni mwenye haki mbele za Mungu.
but in the eyes of God, he is a righteous one.
Hata kama yeye mtu huyo hasimami madhabahuni, lakini huyo mtu mbele za Mungu ni mwenye haki.
Regardless if he stands on the altar or not, but in the eyes of God, he is a righteous one.
Unapofanya namna hiyo, kushindana na mtu huyo ambaye hujamjua ulimwengu wa roho,
As you do that, competing against someone you not know of the realm of the spirit,
Mungu anainuka kuja kushindana na wewe,
God gonna stand and fight you.
hata kama na wewe ni mtu wa Mungu.
Even if you're a child of God.
Unanielewa kitu nimesema?
Do you understand what I'm saying?
Na matokeo yake ni nini Mungu anapoanza kushindana na wewe?
And what will be the result once God starts fighting with you?
Mungu anashindana na wewe kama sehemu ya kumtetea yule ambaye umeinuka kumpinga, kumnena vibaya pasipo kujua yeye ni nani mbele za Mungu.
God gonna stand, take the battle on behalf of the person that you're fighting without knowing who is that person in the eyes of the Lord.
Kama wewe unayempinga huyo mtu, wewe ni mtumishi,
If you are the one that outcasting the other person and you're the servant,
Utaona huduma yako inakufa ghafla.
You will see your ministry dying suddenly.
Lakini kumbuka Mungu ndiye alikupa hiyo huduma.
But remember, it's God that gave you the ministry.
Na utakuwa unatafuta imefia wapi, mbona Mungu hajifunui? Kumbe wewe ulipingana na mwenye haki wa Mungu ukamwonea, alafu Mungu naye akainuka kupitia yule mtumishi akakupinga. Kwa hiyo akikupinga, huduma aliyekupa inakufa.
Now, God gives you this ministry, and once you're fighting against a person that is a righteous one for the God's eyes, God will rise and fight you. Even if he gave you the ministry, it's going to die.
Kwa hiyo hata mtu mwingine kama alikuwa ni uchumi wake ni mzuri,
Some people, even if you're financially well,
kwa sababu ameinuka kushindana na mwenye haki
for you have a right to fight against a righteous one, knowing or unknowing.
kwa kujua au kutokujua, unakuta ule uchumi wake uliokuwa mzuri, uchumi wake unaharibika.
You find how well you were before financially, now you become destroyed everything.
Utamtafuta shetani na kumkemea na kufanya nini, hauwezi kusogea, maana umepingana na Mungu aliyekuwa amefungua mlango juu ya uchumi.
You're going to start fighting Satan and they rebuke him, but you have opened a door by yourself.
Kwa hiyo usimseme mtu yeyote kwa kumwonea, kwa kumsengenya, kwa kumshusha, wakati hata humjui ulimwengu wa roho Mungu anamuonaje mtu yule.
Therefore, do not oppress anyone regardless of the age, because you do not know on how God sees this person in the realm of the spirit.
Wengine wanasema si ni mtoto wangu tu huyu.
Some they say, it's just my child.
Mungu ameruhusu apitie kwenye tumbo lako.
God have allowed this child to pass through your womb.
Mungu ameruhusu apitie kwenye kizazi chako.
He allowed her or him to pass through your generation.
Lakini kwa kweli kama ni mwenye haki mbele za Mungu,
But surely if he is an righteous one before God,
utaona hata kama ni mtoto wako, utaona mambo yako yanaanza kuharibika.
you will see even if that child is yours, your things will start to be destroyed.
Na unapomsema vibaya huyo mtu au yule mtoto,
And as you speak evil against that child,
ndipo unaanza kuona familia inaanza kuharibikiwa.
is then you see the family start to be scattered.
Kumbuka haya ni matamko ambayo Mungu ananipa kila wakati wa siku ya Jumatano.
Remember, this is a declaration that the Lord gives me every Wednesday.
Ukiyashika yatakusaidia sana. Hesabu sura ya 12 ni mfano wetu
The book of Numbers, chapter 12, is our example.
ambao ndio itaweza kutusaidia kuona.
Is this that can help us to see?
Hii ni habari ya watumishi wa Mungu
This is a news about the servants of God.
wakainuka kumsema mtumishi mwingine wakati walikuwa timu moja.
They arise against one person while they were one team before.
Ndio maana ni jambo la hatari sana kwa viongozi kuinukiana kusemana wao kwa wao, hawajui kitu ambacho wanafanya, kinaweza kikawateketeza huduma zao.
That's why it is a dangerous thing for servants of God that are in the one team to rise against each other. It's something that may kill them.
Hawa ni watumishi ambao Mungu mwenyewe aliwachagua.
These are the servants that the Lord himself chose, appointed them.
Anaitwa Miriam na Haruni na Musa, na wote walikuwa ni ndugu.
First is Miriam, Aaron, and Moses. They were all siblings.
Biblia inasema kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka wa 10,
The Bible speaks from verse 1 to 10.
kisha Miriam na Haruni wakamnenea Musa kwa sababu ya mwanamke Mkushi aliyekuwa amemwoa, maana alikuwa amemwoa mwanamke Mkushi.
Then Miriam and Aaron rise and speak against Moses of his wife, because he married from a tribe of Cushite.
Wakasema, je, ni kweli Bwana amenena na Musa tu, hakunena na sisi pia? Bwana akasikia maneno yao.
They said, is he speaking only through Moses? He isn't speaking through us too.
Angalia, Bwana akasikia maneno yao.
And the Lord heard their words.
Akasikia masimango au maneno na kashifa na usengenyaji waliokuwa wanamsengenya Musa.
God listened to the gossip that they were gossiping against Moses.
Biblia inasema mstari wa 3, basi huyo mtu huyo Musa alikuwa mpole sana zaidi ya wanadamu wote walio juu ya uso wa nchi.
And the Bible speaks in verse 3 that Moses was a humble and a quiet man more than any other person on the earth.
Bwana akanena ghafla na Musa na Haruni na Miriam na kuwaambia, tokeni nje ninyi watatu mwende hemani mwa kukutania. Basi hao watatu wakatoka nje.
The Lord immediately spoke to Moses, Aaron, and Miriam, and said, go out to the temple, and all three of you. So all three of them went to the temple.
Bwana akashuka katika nguzo ya wingu akasimama pale mlangoni pa hema, akawaita Haruni na Miriam, nao wakatoka nje wote wawili.
The Lord stood on the pillar and called all of them, and they came out.
Unapoinuka kwa mwenye haki, Mungu huwa anashuka kutoka mbinguni kwenda kumshughulikia huyo mtu.
Once you descend on someone righteous person, the Lord will also descend to fight on behalf of the person that you're trying to oppress.
Angalia hapa, Biblia inasema mstari wa 5, Bwana akashuka katika nguzo ya wingu akasimama mlangoni kuwatafuta hao watu, kuwaambia tokeni huku nje.
The Lord descended in the pillar of cloud and they stood and they called the two to come out.
Mstari wa 6 anasema, kisha akawaambia, sikilizeni basi maneno yangu, akiwepo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa, yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote.
He said, "Listen, I say, if there is a prophet among you, I will speak. The Lord will reveal himself through vision or dreams, but it is not the same way with my servant Moses. I will speak to him face to face.
Kwake nitanena mdomo kwa mdomo, maana waziwazi wala si kwa mafumbo, na umbo la Bwana yeye ataliona. Mbona basi ninyi hamkuogopa kumnenea mtumishi wangu huyo Musa?
I speak to him voice by voice, face to face, and not in parable. And why are you rising against my servant Moses?"
Hasira ya Bwana ikawaka juu yao, naye akaenda zake.
The anger of the Lord waked on them, and he left.
Kisha hilo wingu likaondoka kutoka pale juu ya hema, na tazama, Miriamu akawa mwenye ukoma mweupe kama theluji. Haruni akamwangalia Miriam, na tazama, yu mwenye ukoma.
And the cloud of the Lord left above the temple of the Lord. And Miriam became sick. He had a leprosy. And when Aaron was looking at him, he saw Miriam. He was leprosy. He became white as a snow.
Umeona habari hiyo?
Have you seen this news?
Hawa wote ni watumishi wa Mungu,
They were all servants of God.
lakini wakainuka wakamwangalia Musa kibinadamu, wakaanza kumkosoa.
But they looked at Moses and as they started describing him physically.
Na walikuwa wanamsema juu ya kuoa kwake mwanamke yule Mkushi ambaye inasadikika alikuwa anatokea Ethiopia.
They were gossiping about his wife, of where the wife comes from.
Na walikuwa kibinadamu wana halali, kwa sababu sheria ya Walawi hakutakiwa Myahudi kuoa mwanamke wa kimataifa.
They were right because in the law of Jewish, a Jewish couldn't marry from another tribe.
Lakini hawakumuuliza Mungu kwa nini Mungu alimruhusu Musa amoe mwanamke Mkushi.
But they did not ask God, why did you permit Moses to marry from another tribe?
Wakaanza kumsengenya, kumnena vibaya.
They started gossiping. They uttered words.
Biblia inasema Bwana akasikia.
And the Bible says the Lord, he heard the voice.
Mungu huwa anasimama sana kwa mtu mwenye haki.
God is tuned faithfully to a righteous one.
Haijalishi watu wangapi wana vipawa vingapi, ukianza kumnena mtu hata kama ni mdogo, ukaanza kumnena wewe ni askofu, wewe ni mchungaji, wewe ni kardinali, wewe ni mtume, wewe ni mwinjilisti, ukianza kumnena kinyume kama yule mtu ni mwenye haki, nataka nikwambie hivi, huyo mtu Mungu atasimama upande wake.
It doesn't.
Kwa nini? Kwa sababu Mungu anaangalia haki na uungu wake aliyowaachilia yule kwa yule mtu. Kwa hiyo Mungu huwa hajipingi mwenyewe. Wewe uliyeanza kumpinga ndio atasimama upande ule kukupinga wewe.
For God do not take a side once people are righteous. But once you stand against another, regardless of the age, if you point a finger, you're so and so and so, God will descend and they stand on the side of the righteous one.
Ndio maana Biblia inasema Mungu ni mwenye haki,
That's why the Bible says God is a fairness God.
na anasema hana upendeleo.
And he doesn't take sides.
Kwa hiyo hawezi kumtembelea mtumishi kwa sababu anamuonea mtu fulani, kwa hiyo ampendelee kwa sababu yeye ni mtumishi. Haiendagi namna hii. Angalia watumishi wengi huduma zao zilikufa kwa sababu waliposimama saa ingine kwenye madhabahu wakatumia anointing walionao kwa ajili ya kuumiza watu wengine.
Even if
Mungu anakwendaga kusimama juu ya wale watu kuhakikisha anakupinga wewe, haijalishi alikuita kwa moto wa kiasi gani. Mwisho kitakachojulikana, utaona huduma inakufa, utaona mafanikio yanaanza kufa, utaona kibali kinakufa, utaona kila kitu kinaanza kufa, silence. Kumbe Mungu amekupinga wewe. Ni afadhali upingwe na shetani, utakuja kumkemea atakimbia, kuliko kupingwa na Mungu, maana hataondoka, kila kitu kitaharibika.
Some servants of God, they use the anointing that God have released in them to outcast others. And once you do this, God will not take your side just because you're serving him. He will descend and stand to the people that you're outcasting. And this, you're going to know the Lord will lead you. And how you will understand that is that your ministry will start to die.
Kama umeelewa sema amina.
If you're getting it, please say amen.
Siku mbili za kufunguliwa jijini Mwanza. Karibu kwenye semina ya kufunguliwa na kuwekwa huru. Sasa ni zamu ya Magu jijini Mwanza. Semina hii itafanyika katika kanisa la Grace Evangelical Church Tanzania lililoko mtaa wa Isandura, Nguzo Mbili, wilaya ya Magu jijini Mwanza, chini ya mchungaji Jacob Magulu na kuongozwa na mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe kutoka jijini Arusha. Semina hii itafanyika tarehe 5 na tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 2025. Muda ni kuanzia saa 8 kamili mchana na kuendelea. Kumbuka ni siku mbili za kufunguliwa na kuwekwa huru. Mawasiliano ni 0684 790 387 na 0789 190 170. Baada ya semina hii, mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe atakuwa Shinyanga mjini katika kanisa la Grace Evangelical Church Tanzania lililoko barabara ya kwenda Old Shinyanga, njia panda ya Mwalugoye, chini ya mchungaji Neema Mafie, kukuletea semina ya siku tatu kuanzia tarehe 8 hadi tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka 2025. Ndiyo, semina hii ni kwa ajili ya watu wote waliofungwa na vifungo vya kila namna, magonjwa mbalimbali, roho za umaskini na laana za kila namna watafunguliwa na huduma zilizozuiliwa na adui zitaachiliwa.
Watu waliondolewa heshima zao ambao Mungu aliwakusudia tangu mwanzo. Waliondolewa baraka zao ambao Mungu aliwakusudia tangu mwanzo. Wale waliokushika wanaondoka sasa. Yes, unabadilishiwa jina lako, unakuwa mtu mwingine. Bwana anabadilisha anga lako.
Hii si ya kukosa. Unaposikia tangazo hili, mjulishe na mwingine popote ulipo, bila kujali dhehebu lako, unakaribishwa. Mawasiliano ni 0754827375 na 0768650969. Watu wote mnakaribishwa.
Kama wewe ni mgonjwa,
If you're here and you're sick,
utakuja hapa mbele.
you're going to step forward.
Na wewe unayenifuatilia,
And to you that are watching,
kama ni mgonjwa,
if you're there watching but you're sick,
naweza kusogelea skrini yako.
you may approach your screen.
Mungu hajalishwi na umbali,
God is not concerned about the distance.
yuko tayari kukufungua.
He's ready to deliver and free you.
Naomba kwa jina la Yesu Kristo mwanao,
I pray by the name of your Son, Jesus Christ,
naomba waponye wote Mungu.
I am asking you to heal all of them, oh God.
Ondoa kila aina madhaifu.
Remove all kind of weak.
Nakataa magonjwa na mauti kutoka sasa.
I refuse sickness and death.
Nakataa magonjwa na mauti juu yako
I refuse the sickness and death upon them.
kutoka sasa.
From this point on, every sickness in your body, on your throne,
Kila magonjwa kwenye mwili wako, kwenye koo lako, kwa jina la Yesu Kristo, achilia koo hili, achilia mapafu, achilia moyo, achilia figo, uvimbe pasuka, kansa ondoka
in the name of Jesus Christ, release this throat, release the wraps, release the heart, release the kidney, tumor disappear, a cancer get out, in the name of Jesus.
katika jina la Yesu. Kila aina ulemavu ondoka kwenye mwili huu kwa nguvu ya jina la Yesu.
Every kind of weakness, get out from this body by the power of the name of Jesus.
Kila aina ya majini kwa jina la Yesu ondoka kwenye mwili huu kwa jina la Yesu.
Every kind of demons, in the name of Jesus, get out from this body in the name of Jesus.
Kila roho ya kuchanganyikiwa, na haribu hiyo roho ya kuchanganyikiwa kwa nguvu ya jina la Yesu.
Every spirit of confusion, I destroy the power of madness by the power of the name of Jesus.
Vidonda vya tumbo ng'oka kwa jina la Yesu.
All kind of ulcers be uprooted in the name of Jesus.
Achilia hilo tumbo kwa jina la Yesu, na ule moto ukome kutoka sasa.
Let go of that stomach in the name of Jesus. And that fire to stop from this point.
Na achilia ulinzi wa Mungu juu yake.
I release the protection of God upon you.
Katikati ya miungu hakuna kama wewe.
Toka!
Out!
Toka!
Miguu amevimba.
Ndiyo, hawezi kutembea.
Hospitali wanasemaje?
Wametafuta ugonjwa uonekane.
What does the doctor say?
Ugonjwa uonekane.
They can't see the problem.
Ndiyo.
Wamempa dawa.
Ndio, alimezunguka tangu mwezi wa 12.
Have they given him medicine?
Amepata dawa.
Alipata dawa lakini ugonjwa uonekane.
Lakini hakuna mabadiliko.
Ndiyo.
Jesus name. Unaitwa nani mama?
Kwa jina la Yesu.
Sabla.
Sabla.
Ndio.
Sabla, unasoma? Darasa ngapi mtoto wetu?
Ndiyo.
La tano.
La tano.
Ndio.
Kwa hiyo hujaenda shule kwa sababu miguu inauma?
Ndio.
Unataka nani akuponye?
Yesu.
Yesu akuponye?
You want Jesus to heal me?
Ndio.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, naamuru kila ufalme wa adui
Every kingdom of the enemy,
kwa ajili ya ushuhuda wa utukufu wa neno lako,
for the glory of your name, heal this son right now.
ponye mtoto huyu sasa katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Hallelujah, Bwana wa mabwana, kazi yako ya msalaba ni ya thamani. Yesu, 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 hallelujah, amen, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Mwabudu Bwana, mwinue Yesu, tukuza jina lake.
Siku mbili za kufunguliwa jijini Mwanza. Karibu kwenye semina ya kufunguliwa na kuwekwa huru. Sasa ni zamu ya Magu jijini Mwanza. Semina hii itafanyika katika kanisa la Grace Evangelical Church Tanzania lililoko mtaa wa Isandura, Nguzo Mbili, wilaya ya Magu jijini Mwanza, chini ya mchungaji Jacob Magulu na kuongozwa na mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe kutoka jijini Arusha. Semina hii itafanyika tarehe 5 na tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 2025. Muda ni kuanzia saa 8 kamili mchana na kuendelea. Kumbuka ni siku mbili za kufunguliwa na kuwekwa huru. Mawasiliano ni 0684 790 387 na 0789 190 170. Baada ya semina hii, mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe atakuwa Shinyanga mjini katika kanisa la Grace Evangelical Church Tanzania lililoko barabara ya kwenda Old Shinyanga, njia panda ya Mwalugoye, chini ya mchungaji Neema Mafie, kukuletea semina ya siku tatu kuanzia tarehe 8 hadi tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka 2025. Ndiyo, semina hii ni kwa ajili ya watu wote waliofungwa na vifungo vya kila namna, magonjwa mbalimbali, roho za umaskini na laana za kila namna. Watafunguliwa na huduma zilizozuiliwa na adui zitaachiliwa.
Watu waliondolewa heshima zao ambao Mungu aliwakusudia tangu mwanzo. Waliondolewa baraka zao ambao Mungu aliwakusudia tangu mwanzo. Wale waliokushika wanaondoka sasa. Yes, unabadilishiwa jina lako, unakuwa mtu mwingine. Bwana anabadilisha anga lako.
Hii si ya kukosa. Unaposikia tangazo hili, mjulishe na mwingine popote ulipo, bila kujali dhehebu lako, unakaribishwa. Mawasiliano ni 0754827375 na 0768650969. Watu wote mnakaribishwa.